Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Hezbollah imetangaza kwamba wakati huu imeushangaza ulimwengu baada ya makubaliano yaliyokubaliwa kati ya Lebanon pamoja na Israel. Kiongozi mkuu wa Hezbollah wa Lebanon amesisitiza kuwa wana mapambano wa kambi ya Hezbollah wako tayari kuendelea kupambana na adui wakati wowote watakapolazimika kufanya hivyo. Naim Qassem, kiongozi wa Hezbollah, amesema hayo alfajiri ya leo Jumamosi, ikiwa ni hotuba yake ya kwanza kabisa tangu kuanza kwa makubaliano kusimamisha vita baina ya Lebanon na utawala wa Israel. Sehemu ya kwanza kabisa hotuba ya katibu mkuu huyo wa Hezbollah imewalenga wananchi wa Lebanon, hususan wa kusini mwa nchi hiyo, na kuwapongeza kwa subira ya kupigiwa mfano walioionyesha kwa jihadi yao kwa kuvumilia kuondoka kwenye maeneo yao na kuhamia maeneo mengine, na kwa jinsi vijana wa maeneo hayo walivyosimama imara kukabiliana na adui. Amewaahidi wananchi hao kuwa wana wao wataendelea kuwa imara kwenye medani ya mapambano. Vilevile amesema kuwa utawala wa Israel umeendesha vita vya siku 64 kwa shabaha ya kuiangamiza Hezbollah, lakini wameshindwa kukamilisha azma yao na wamefanya wakimbizi kuwa wananchi wa Lebanon, na wamejaribu kutekeleza njozi yake ya kuunda Mashariki ya Kati kubwa, lakini umeshindwa kikamilifu, kwani Hezbollah ilishambulia ndani kabisa mwa ardhi za Palestina ambazo zinakaliwa na Israel, lakini pia zimepachikwa jina bandia la Israel na kumlazimisha adui kuingia kwenye hali ya kujiandaa na si kushambulia tena. Hii ndio iliyosababisha Israel kuamua kukubali kusitisha mapigano dhidi ya Hezbollah. Amesema katika vita hivyo walowezi 70,000 wa Israel wamekuwa wakimbizi na Hezbollah imeonyesha jinsi ilivyojiandaa vilivyo kukabiliana na adui kiasi kwamba Hezbollah na wanamgambo wengine wa Kiislamu wameushangaza ulimwengu na kulitia kiwewe jeshi la Israel. Amesema kwamba wakati huu Israel ambayo iliamua kufanya doria za miguu katika ardhi ya Lebanon ilipambana na Hezbollah, lakini mwisho wa siku Hezbollah imekuwa kama mshindi katika vita hivyo. Hezbollah inadai kwamba wakati huu ni wakati wa mapambano zaidi katika kuhakikisha wanaweza kuwaondoa Wazayuni waliopo katika maeneo mbalimbali huko katika maeneo ya Kipalestina wanayoyakalia. Hata hivyo, wamemshukuru kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu kutokana na himaya yake na hatua za kidiplomasia za Jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran katika kusimamisha vita nchini Lebanon. Kufuatia kusitishwa mashambulizi ya utawala wa Israel dhidi ya Lebanon, harakati hiyo imetoa taarifa ikitoa shukrani zake kwa kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatullah Al-Khamenei na harakati za wanadiplomasia na misaada ya nchi hiyo ya Iran kwa wananchi na serikali ya Lebanon katika kufikiwa usitishaji mapigano huko Lebanon. Taarifa ya Hezbollah imeeleza kuwa wananchi wa Lebanon wanatoa shukrani kwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwa sababu ya uungaji mkono na himaya yake kamili kwa Hezbollah katika kila eneo, na pia safari za mara kwa mara za waziri wa mashauri ya kigeni na spika wa bunge na mshauri mkuu wa kiongozi mkuu wa mapinduzi ya Kiislamu mjini Beirut wakati wa mashambulizi ya utawala wa Israel. Makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Lebanon yalianza kutekelezwa siku ya Jumatano, Novemba 27 mwaka 2024, na kwa mujibu wa uchunguzi mpya wa maoni uliofanywa na jeshi la utawala wa Israel ndani ya jamii ya Waisrael, asilimia 61 miongoni mwao wanaamini kuwa utawala huo haujapata ushindi katika vita dhidi ya Hezbollah ya Lebanon. Basi mtazamaji, na una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utafahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu.